Siri iliyoyatesa maisha ya Tina sehemu ya 5. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Amani Kigoe. Nambari zake ni 0766 416 862. Simulizi hii inapatikana katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu iliyopita tulisha pale ambapo mara tu baada ya mzee Chamba kupishana na Viki pale mlangoni alikasirika. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 5. Hivi Michael bado naendelea tu na huyu kinyago? Baba mtu alizungumza vile huku akiwa anaigamia ubao wa mapokezi na kila mtu alikuwa anamwangalia tu yeye. Yaani bora hata useme wewe baba yake. Mama mtu naye akadakia vile. Yawe mama yake ndio unijibu sasa, maana ndio unapenda sana kumkingia kifua mwanao. Baba alizungumza vile huku akiwa anamwangalia mkewe. Umeanza sasa habari zako. Hebu nenda ofisini kwako bana. Mke wa mzee Chamba alizungumza vile huku akiwa anaondoka pale mapokezi, na Michael aliondoka na kwenda kuchukua koti la kaka yake bila kujua na kisha kaondoka nalo. Shoga, yani leo nimenunuliwa bonge la gauni na kiatu chake. Nikifika nitawaonyesha. Vika alizungumza vile na simu yake huku akiwa ndani ya gari la Michael. Michael alifika akaufungua mlango wa gari na kisha kukaa huku akiwa anaonekana mwenye mawazo sana. Tukitoka hapa nataka ukachague simu kali ambayo hujawahi kabisa kuitumia kabla. Michael alizungumza vile huku akiwa anawasha gari na kisha kuondoka katika eneo hilo. Nyumbani kwa kina Doni, gari dogo ilikuwa inapaki mbele ya nyumba ya Mr. Doni huku kioo kikishushwa na Doni akitoka haraka kwenye gari lile na kisha kusimama. Alionekana Dickson ndani ya ile gari huku akiwa amevaa miwani meusi. Mambo yanaendeleaje bwana? Dickson akamuuliza vile Doni huku akiwa anamkabidhi boksi jeusi, lakini kwa mbali alionekana kama kuna mtu alikuwa anawapiga picha bila wao kujua. Mambo ya kupoa kabisa brother. Doni alizungumza vile huku akiwa anapokea ile boksi na kisha akaondoka zake akimwacha Dickson naye akiondoka na gari yake. Kwenye nyumba moja bovu alionekana kijana mmoja ambaye hakuweza kabisa kufahamika kwa sababu alijificha sura yake kwa kinyago cheusi. Alikuwa ameficha pia kamera yake kwenye sweta lake alilokuwa amelivaa na kupotelea kusikojulikana. Miaka kadhaa iliyopita alionekana mtoto mdogo wa kike akicheza na baba yake katika shamba kubwa la mahindi. Walionekana kwamba ni watu wenye furaha sana. Walikuwa wanabebana na vicheko vya hapa na pale. Ghafla Tina akakurupuka kutoka usingizini huku kijasho kikiwa kinamtiririka usoni. Yaani kumbe naota. Alizungumza vile huku akiwa anajishika kichwa na kuwaza kwa kina ile ndoto ilikuwa inamaanisha kitu gani, lakini akaachana na ile mawazo na kisha akatupia jicho kwenye saa yake ya mkononi na akagundua kwamba muda ulikuwa umeenda sana na jioni kuna mtu atakuja kumchukua ili wakatembee, na ndipo alikurupuka na kisha kwenda kuoga. Nyumbani kwa Mr. Chamba, nje ya nyumba ya Mr. Chamba kwenye bustani moja nzuri, walionekana ndugu wawili, Bwana Nixon pamoja na binamu yake Dickson. Walikuwa wanapunga upepo tu huku akiwa wanaendeleza soga zao. Aisee, sikukuelewa kabisa hata kidogo pale ambapo ulicheza ule mchezo. Hata sijui ulikuwa ni mchezo gani ule. Dickson alizungumza vile huku akiwa anacheka na kumkumbusha kaka yake kilichokuwa kimetokea wakati walipoenda kukutana na Black Eagle. Siku zote nakwambiaga kwamba bina akili ndio mtaji wako mkubwa. Alizungumza vile Nixon huku akiwa anakunywa juisi yake na kuiweka glasi yake mezani. Ulifanyaje? Na mbona hata hukuniambia mzee? Dickson akamuuliza kaka yake na ikabidi aanze kumhadithia. Ilivyokuwa ni kwamba alionekana Nixon bandarini akienda kupokea mzigo, na ilikuwa ni tofauti kabisa kama ambavyo ilikuwa imepangwa awali kwamba mzigo utapokelewa na mkuu wa jeshi la polisi. Nixon alifanya utaratibu wote wa kuutoa ule mzigo, na kwa kuwa ule mzigo ulikuwa umeagizwa kwa jina la waziri wa mambo ya ndani, basi haikumpa shida kuutoa haraka. Alipofanikiwa kuutoa ule mzigo bandarini, akaupakiza ndani ya roli na kisha kuondoka katika mazingira ya bandarini. Na kabla hajafika kambini, ikambidi aupeleke ule mzigo katika godown la siri lililokuwa linajulikana na watu wawili tu, yani Nixon pamoja na Mr. Chamba. Alipofikisha ule mzigo mahali pale, alikutana na vijana wa baba yake wakiwa tayari kwa kazi. Ndipo aliposhusha mzigo wote, na baada ya kufanya hivyo wakachukua silaha zao.
Na kila boksi moja waliingia wavulana wawili, na kisha wakarudisha ile maboksi kwenye kontena na kuacha boksi moja tu lililokuwa na silaha, na ndilo hilo ambalo lilikuwa limefunguliwa na Black Eagle. Baada ya kufanya ule mchezo akampigia simu mkuu wa polisi na kisha akachukua ule mzigo na kupeleka kambini, huku Nixon akaenda kumchukua Dickson akijifanya kama ndio amekwenda kumchukua ili waende kambini kuchukua mzigo. Yaani kwamba wamepigiwa simu na mkuu wa polisi kwamba mzigo alishauchukua bandarini. Mchezo ndio ulivyokuwa hivyo. Nixon alimaliza na kauli hiyo huku akiwa anamwangalia binamu yake aliyebaki amedoa tu. Dickson alicheka sana aliposikia hiyo habari na kisha akamwangalia kaka yake Nixon. Yaani wewe jamaa, mimi nimekuvulia kofia kabisa, alizungumza vile Dickson huku akiwa anasimama na kumpigia saluti kuonyesha ishara ya heshima kwake. Alafu nikajifanya kujibu jeuri eti wafungue hata ile sanduku la pili. Yaani sijui wangefungua pale ingekuwa kizaazaa gani. Dickson alizungumza vile huku akiwa anacheka. Mimi ndo maana nilikuwa nakuangalia tu, lakini sikuwa na makosa, maana hukuniambia. Alizungumza vile Dickson huku akiwa anampatia tano Nixon. Nyumbani kwa Mr. Komba, gari ya Michael ilifunga breki mbele ya nyumba ya Mr. Komba, huko ndani akiwemo pia na mrembo Vicky. Kwa hivyo hutaki hata kuingia ndani kwetu, sio? Vicky alimuuliza vile Michael huku akiwa na tabasamu. Hapana, mimi siwezi kuingia, maana kuna mtu anahitaji nikaonane naye jioni hii hii. Kwa hivyo nikiingia ndani nahisi nitachelewa sana. Michael alizungumza vile huku akiwa anamwangalia Vicky. Asante sana kwa chakula baby. Vicky alizungumza vile huku akiwa anamsogelea na kumbusu. Usijali malkia wangu, ni kawaida tu hiyo. Michael alizungumza vile huku akiwa anarudisha busu pia kwa mrembo wake. Kwa hivyo mimi nikuache. Vicky alizungumza vile huku akiwa anatabasamu. Sawa, haina shida, akamjibu vile huku akiwa anamsaidia kufungua mlango wa gari. Oh, nilitaka kusahau zawadi zangu jamani. Vicky alizungumza vile huku akiwa anataka kuchukua zile nguo na ile simu ya gharama, lakini Michael akamzuia. No, hivyo sio vyako. Nilikuomba tu unisaidie, maana huwa nakuona unajua sana kuchagua nguo za kike. Michael alizungumza vile huku akiwa anarudisha zile nguo kwenye gari. What? Vicky akauliza vile kwa mshangao mkubwa sana huku akiwa na amaki. Ya, ndio hivyo malkia wangu. Najua bado hujajifunza kile ambacho nilikuagiza. Ujifunze kwanza. Alafu pia nilikukataza urafiki na wale watu, lakini bado hujanielewa. Alizungumza vile Michael huku akiwa anamuonyesha Vicky mbele ya gari waliposimama mashoga zake ambao ndio walikuwa wamewasili kwake na Vicky. Michael, Vicky aliita vile bila kuwa na majibu, na kisha Michael akafunga mlango wa gari yake na kuondoka zake akimwacha Vicky akilia na shoga zake wakija kumbembeleza. Na kitu gani tena kimetokea dia? Mbona mlikuwa mnazungumza vizuri tu hapa? Doro akamuuliza vile Vicky huku akiwa anamnyanyua pale ambapo alikuwa amekaa. Jamani, handsome boy ameondoka bila hata kumuona. Kachi alizungumza vile kwa akiwa anaangalia gari la Michael lilivyokuwa linaishia, lakini ghafla akalambwa kofi kutoka kwa Vicky. Kaa mbali na Michael, wanakuambia kila siku. Alizungumza vile Vicky huku akiwa anafungua geti kwa fujo na kuingia ndani kwao walikokuwa anafuatiwa na Doro. Mwanaume mshenzi sana wewe, na unanifanya mimi niwachukue wanaume wengine wote. Dori alizungumza vile kwa akiwa analiangalia gari la Michael lilivyokuwa linaishia, na kisha kaingia ndani akimwacha Kachi amejishika shavu lake tu. Nyumbani kwa Mr. Beno, gari ya Elizabeth ilipaki eneo maalum, lakini pia alikuwa anaangazangaza sehemu yenye bwawa la kuogelea alipokuwa mdogo wake wa kike aliyekuwa anaitwa Rachel. Alikuwa anaogelea kwa mapozi na nguo zake za mitego. Eliza alishuka ndani ya gari lake, alikuwa anatabasamu na kuvua miwani akielekea kwenye ile bwawa. Oh, my sister, Rachel alipiga kelele huku akiwa anatoka kwenye ile bwawa. Niambie mrembo wa mheshimiwa, alizungumza vile Elizabeth huku akiwa anakaa kwenye kiti cha kulala karibu kabisa na mdogo wake. Ni fresh tu dada yake mie, vipi za kazi? Mdogo wake alijibu vile kwa akiwa anajifutafuta maji mwilini mwake kwa taulo lake na kukaa mbele ya dada yake. Kazi iko poa tu, japo changamoto ni nyingi sana. Sema unajua nini? Sifa ni kupambana tu, alizungumza vile Elizabeth huku akiwa anaweka pochi yake pembeni. Kabla ya yote, kwanza tumjue huyu Lecho ni nani, ukiachilia mbali kwamba alikuwa ni mtoto wa mwisho wa Waziri Beno.
Alikuwa ni msichana pia mrembo, yani ikitokea kwamba napewa nafasi ya kutoa tuzo kwa warembo wote katika simulizi yetu, basi mimi ningempatia huyo Miss. Walikuwa wameachana miaka 4 na binamu yake Jacqueline ambaye ni binti wa mzee Chamba. Alikuwa anasoma nje ya nchi na kwa sasa alikuwa amerudi nchini mara baada ya kumaliza elimu yake ya chuo kikuu nchini Uingereza. Alikuwa ni msichana mwenye nyodo na majibu ya mkato sana kwa wavulana wasumbufu, lakini tabia yake alikuwa anapenda sana kutumia pesa na alikuwa anatumia kwa kiwango kikubwa sana madawa ya kulevya. Vipi mama yuko ndani? Elizabeth akamuuliza vile mdogo wake huku akiwa anakusanya vitu vyake na kisha kusimama. Sijajua kama yuko ndani, maana naye pia kwa kutembea simuwezi kabisa. Lecho alimjibu vile dada yake huku naye pia akiwa anasimama na kuelekea ndani huku akiwa anataniana. Jioni ya siku ile, yalikuwa ni majira ya saa 10 jioni, gari ya Michael ilionekana ikiwasili nyumbani kwa kina Tina na kupaki nje ya nyumba. Michael alishuka, lakini ghafla mtu wa kwanza kukutana naye alikuwa ni Hussein. Habari yako kiongozi? Michael alimsalimia vile Hussein huku akiwa anafungua mlango wa gari yake. Nzuri tu, vipi brother? Hussein akamjibu vile huku akiwa anaipima simu ya Michael iliyokuwa mkononi mwake. Ni fresh tu ndugu yangu, mimi nilikuwa nakusalimia tu. Michael alizungumza vile huku akiwa anampatia mgongo Hussein aliyekuwa akimnyatia Michael ili ampore simu yake, lakini ghafla Mama Tina akatokea. We Hussein, wewe huoni hata haya mwanangu mchana wote huu? Mama Tina alizungumza vile. Hapana mama, nilikuwa nimezidiwa tu, nilikuwa nataka nikojoe mara moja. Hussein alizungumza vile kwa akiwa anavunga kama alikuwa anafunga zipu ya suruali yake, kitendo kilichomfanya Michael asijue kilichokuwa kinaendelea. Karibu sana mwanangu hadi ndani. Mama Tina alimkaribisha vile Michael huku akiwa anasimama mbele yake. Hapana mama. Kwanza shikamoo mama. Michael alimsalimia Mama Tina huku akiwa anamshika mkono kwa aibu. Nilikuwa na haraka kidogo mama. Nimempitia tu Tina mara moja, kuna sehemu naenda naye. Na nadhani tutachelewa kidogo kurudi mama. Sawa baba, haina shida. Lakini mkichelewa sana itabidi umlete mpaka nyumbani, maana dunia hii imeharibika sana mwanangu. Mama Tina alizungumza vile kwa akiwa anamuita Tina hawai. We naye wahi basi huko, bali mfuata Tina huko huko ndani. Tina alitoka chumbani akiwa amevaa gauni lake la kawaida la solo, na kichwani alikuwa amefunga kitambaa kilichokuwa kinafanana rangi na gauni alilokuwa amelivaa, na alikuwa amevaa viatu pia design ya ndara. Wow, umependeza sana Tina. Michael alimsifia sana Tina, lakini katika moyo wake alijua kwamba hawezi kuendana na hadhi ya sehemu aliyokuwa anataka kumpeleka. Yake sawa, twenzetu, au kuna kitu umesahau Tina? Michael alimuuliza vile kwa akiwa anampatia mkono wake na kuelekea mahali gari ilipokuwa imepakiwa. Taratibu Michael alimfungulia mlango Tina na kisha akarudi kufunga mlango, lakini alikutanisha macho na Hussein aliyekuwa amekaa akiwa anamwangalia Michael kwa makini sana. Michael alimwangalia sana Hussein na mwisho wa siku akaachana naye, akaingia ndani ya gari yake na kisha kuondoka zake. Nyumbani kwa Mr. Chamba mida ya saa 1 jioni, Dickson akiwa anajiandaa ili arudi kwao, akiwa anashuka ngazi alikutana na Jacqueline varandani. Mwana mpotevu wewe, niambie. Jacqueline alizungumza vile kwa akiwa anamwangalia binamu yake mkononi akiwa na glasi ya juisi. Mbona unazidi kupendeza hivyo jamani, mke wangu? Dickson aliuliza vile kwa kumtania Jacqueline kwa akiwa anachukua glasi ya maji iliyokuwepo pale mezani. Eti napendeza? Mbona una utani sana brother? Alizungumza vile Jacqueline huku akiwa anakaa kwenye kiti karibu na kaka yake. Ndio umependeza sana. Kwani uongo? Alafu cha ajabu sasa wewe ni mwanafunzi. Alizungumza vile Dickson huku akiwa anakaa vizuri kwenye kiti. Hebu tuachane nayo bwana. Vipi lakini anti anaendeleaje? Anti yako yuko poa kabisa. Sema siku hizi hatuli kabisa nyumbani. Yaani kutwa safari tu kama mwewe. Dickson alizungumza vile huku akiwa anapoza koo lake na fundo la maji. Ni safari za wapi naye huyo? Siku hizi kawa mwenyekiti wake na mama chama cha taifa. Basi da, ni balaa tupo yani. Dickson akiwa anaendelea kuzungumza na mdogo wake, mara akashuka kaka yao Nixon. Da mzee, kumbe bado upo. Basi twende ukaniache pale kati, kuna mtu anataka nimwahi kidogo. Alizungumza vile Nixon kwa akiwa anafunga kifungo cha shati lake vizuri.
Okay, poa bina. Basi tutaonana siku nyingine. Dickson akamwaga Jacqueline huku akiwa anambusu shavuni. Okay, poa. Sisi tupo bwana. Jacqueline akamjibu vile Dickson huku akiwa anamwangalia kaka yake Nixon. Mida mida basi Jacqueline. Nixon akamwaga pia mdogo wake kwa kumbusu mashavuni. Okay, poa brother. Lakini unifanyie basi kale kaishu tulikoongea asubuhi brother. Usijali. Narudi nako sio muda mrefu hapa. Nixon alijibu vile huku akiwa anaelekea mlangoni, na alipotaka tu kufungua mlango akahoyewa na baba yake Mr. Chamba, naye alikuwa anarudi nyumbani akifuatiwa na mke wake nyuma. Nye mapacha, safari ya wapi tena? Mama Chamba alizungumza vile huku akiwa anarusha mkoba wake kwenye sofa. Da, namsindikiza tu dogo hapa mara moja na kisha narudi nyumbani. Nixon alizungumza vile huku akiwa anampokea mama yake kwa kumkumbatia. Kwa nini usilale hapa hapa sasa? Mama Chamba alizungumza vile kwa sauti ya juu kama ilivyokuwa kawaida yake. Sikuaga nyumbani mama. Na ukiangalia kuna mtoto wa kiume zaidi yangu pale nyumbani, maana mama naye hayupo. Mzee yuko bungeni Dodoma. Kwa hivyo mimi ndo kama kiongozi wa familia. Dickson alizungumza vile huku akiwa anamkumbatia anti yake na kumbusu kama kawaida yao. Haya sawa. Ila wewe wahi kurudi. Alizungumza vile mama huku akiwa anamnyoshia kidole Nixon. Mtu na binamu yake wakatoka na mama akapokelewa na Jacqueline kwa mabusu na kisha akafuata Mr. Chamba. Vipi leo? Mbona Michael amechelewa sana kurudi? Mama alizungumza vile huku akiwa anamwangalia mumewe. Aliniomba leo usiku akasimamia shughuli za hoteli. Kwa hivyo nadhani atachelewa kidogo kurudi leo. Mr. Chamba akamjibu vile mke wake huku akivua koti lake la suti na kulitupia kwenye sofa mahali alipokuwa ametupia mkoba wake pia. Nyumbani kwa Doni alionekana Mr. Doni akiwa na kijana Ibrahim sambamba na Huseni wakifunga madawa ya kulevya huku macho yao yakiwa makini sana kutazama. Huu mzigo inatakiwa tupige hela ya maana sana waungwana. Ila we Huseni, mimi sikuamini amini kabisa kona zako mwanangu. Mr. Doni alizungumza vile huku kete alizokuwa anazifunga akiwa anarushia kwenye begi. Wasiwasi wako tu mkubwa, Huseni akamjibu vile Doni kwa akiwa na tabasamu. Walipomaliza kufunga mzigo wote, kila mtu akapewa kete zake na kwenda kuuza, huku Mr. Doni akiendelea kumsisitiza Huseni asije akafanya madudu. Katika hoteli ya Chamba Big Hotel alionekana msichana Tina akiwa amevalia gauni moja ambalo lilikuwa limemkaa kisawasawa. Alikuwa na viatu vizuri virefu vilivyokuwa vimempendeza sana, lakini kwake ikawa ni shida kutembea kwa sababu alikuwa hajazoea kabisa kuvaa viatu kama vile, na ikabidi Michael apate kazi ya kumfundisha jinsi gani ya kutembea na viatu vile. Vipi, umelipenda hilo gauni? Michael alimuuliza vile Tina huku akiwa amemshika mkono ili kusudi asije kuanguka. Sio gauni tu Michael, yani hadi viatu vyote nimependa. Lakini nakushukuru sana Michael kwa zawadi kama hii. Tina alizungumza vile huku akiwa anataka kuanguka na kumng'ang'ania Michael ili asianguke. Michael alimdaka na kisha kaanza kumnyanyua taratibu huku akiwa anamwangalia ndani ya macho yake kwa hisia kali sana. Taratibu Michael alianza kumsogelea Tina usoni ili apate angalau kumbusu lips zake, lakini ghafla Tina akashtuka. Oh, samahani Michael, nimesahau saa yangu kwenye gari. Tina alizungumza vile huku akiwa anajitoa mikononi mwa Michael. Usijali, nimekununulia saa nyingine mpya kabisa. Michael alizungumza vile huku akiwa anampatia Tina saa mpya ya goldi. Ilikuwa imepambwa kwa baadhi ya madini ya almasi. Kwa kweli ilikuwa ni saa ya gharama sana. Taratibu Michael alimvisha ile saa ya gharama Tina na kumsifu kwamba alikuwa amependeza sana. Wow, unavutia sana Tina, Michael alizungumza vile huku akiwa bado ameushikilia tu ule mkono wa Tina kimahaba. Asante sana Michael, Tina akamjibu vile huku akiwa anaiangalia tu ile saa aliyokuwa amevikwa. Vitu vile vyote ambavyo Tina alikuwa anapewa, ikumbuke kwamba ndio vile ambavyo alikuwa amevichagua mwanadada Vicky wakati walipokwenda asubuhi dukani kufanya shopping na Michael. Ni kwa nini unanifanyia hivi vyote Michael? Tina kauliza vile huku akiwa anamwangalia Michael. Ngoja nikaoge kwanza. Nadhani leo tutapata wasaa mzuri sana wa kulizungumzia swala hilo. Michael alizungumza vile huku akiwa anaingia bafuni haraka haraka akimwacha Tina akijiangalia jinsi alivyokuwa amependeza.
Hivi atakuwa ananipenda mimi? Na kwa nini anipende mimi? Kwa jinsi maisha yetu yalivyo na kwa jinsi tu hata mimi nilivyo, hata sijui ni kitu gani kimemvutia kwangu. Tina aliendelea kujiuliza maswali huku akiwa amekaa kwenye kiti cha kifahari kilichopo katika kile chumba. Sasa mimi nitawezaje kuwa na mvulana mzuri handsome kama yeye bila kukutana na vikwazo kutoka kwa wasichana wenzangu? Na hakika sitokuwa peke yangu kwake. Tina alikuwa anaendelea kuwaza huku akiwa anachukua glasi ya waini na kunywa kidogo. Kumbe ni kali. Akajikuta akiwa anairudisha ile glasi mezani huku akiwa amekunja sura yake kwa sababu alikuwa hajazoea kabisa kunywa vinywaji vya aina ile. Yaani leo ndo nimeuona uzuri wa huyu msichana. Yaani leo ndo nimeuona uzuri wa huyu msichana. Ni mrembo aliyeumbika, mpole na mstaarabu, ana akili timamu, na sidhani kabisa kama nitakuwa nimekosea pale nitakapomwambia kwamba nahitaji awe daktari wa kuutibu moyo wangu. Michael akiwa bafuni alikuwa anaendelea kuwaza tu huku akiwa ameinamisha kichwa chake kwenye bomba la maji huku akiwa anaendelea kumwagikia kichwani toka bombani. Sina muda wa kupoteza. Nadhani leo ndo nafasi ya kipekee sana ya kumweleza kila kitu juu ya hisia zangu kwake. Michael aliendelea kujiwazia vile huku akiwa anajisugua kifuani kwa madaha na usoni akionekana mwenye tabasamu pana. Mara Michael alitoka bafuni akiwa amejifunga taulo kiunoni na kumkuta Tina akiwa kwenye mawazo sana. Oh, vipi nimechelewa sana kutoka eh? Hapana, ni kawaida tu. Tina alijibu vile huku akiwa anaonekana ameshtushwa sana na ile swali la Michael. Wow. Cheki sasa alivyo na mwili mzuri wa kuvutia. Kifua chake ni kizuri na chenye umbo zuri sana. Jamani, natamani sana leo aniambie kitu. Tina alikuwa anajisemea vile tu katika moyo wake huku akiwa anamwangalia Michael kwa matamanio sana. Najua hata yeye pia atakuwa amechanganyikiwa na mimi. Angalia anavyonitazama kwa macho ya matamanio. Michael naye alikuwa anajiwazia ya kwake tu katika ubongo wake. Fumba macho basi kidogo mimi nivae. Michael alimueleza vile Tina huku akiwa ameshika baadhi ya nguo zake alizokuwa amezitoa kwenye kabati la nguo na kuzitupia kitandani. Tina hakupinga, aliziba macho yake kwa kutumia mikono. Ndipo Michael alipotoa taulo lake na kuanza kuvaa huku akiwa anamwangalia Tina usoni na mwili mzima kwa jinsi alivyokuwa amependeza. Tayari Tina, unaweza kufumbua tu macho yako. Michael alizungumza vile huku akiwa anaichukua saa yake ya mkononi na kuanza kuivaa. Samahani, unaweza kunisaidia kunivalisha mara moja? Usijali. Tina kamjibu vile Michael huku akiwa anamsaidia kufunga saa mkononi. Lakini wakati Tina anafanya vile, walijikuta wote wakiwa wanakutanisha macho yao. Waliangaliana kwa muda mfupi huku kila mmoja asijue kabisa afanye kitu gani. Ndipo alipojikuta wanaanza kuingiwa na hisia za kimapenzi. Wakaanza kunyonyana ulimi taratibu huku baadaye Tina akajikuta akiwa anamng'ang'ania Michael kimahaba. Taratibu waliendelea kung'ang'aniana, lakini kwa upande wa Tina alionekana kuchanganyikiwa kabisa kwa sababu kitendo kile kilikuwa bado kigeni kabisa kwake na kilimpatia hisia tofauti kabisa ambazo hajawahi kabisa kuzipata kabla. Basi unaambiwa kwamba Tina akajihisi yuko mbali sana na dunia, yani hewani hayupo na hata ardhini hayupo pia. Yani akajihisi tu kwamba yuko mahali anaelea elea tu bila kuwa na mabawa. No Michael. Kwa haraka Tina akajichomoa mikononi mwa Michael na kusimama pembeni. Shida nini Tina? Michael alimuuliza vile Tina huku akiwa anamsogelea na kumshika mabega. Hapana. Muda wa kufanya hivyo bado haujafika Michael. Sijui nimepatwa na nini. Sijui nimefanya nini jamani mimi. Tina alijikuta akiwa anajilaumu huku akiwa anapiga piga kichwa chake kwa mkono wake wa kulia. Michael alibaki tu anamwangalia Tina asijue kabisa alikuwa amepatwa na kitu gani. Okay, sawa. Tunaweza kuondoka na kwenda sehemu nyingine nzuri kwa ajili ya Dina. Michael alizungumza vile kwa akiwa anachukua ufunguo wa gari yake na simu yake, na kisha wakaanza safari ya kutoka mle chumbani huku Tina akiwa ni mpole mwenye mawazo mengi. Walitoka mle chumbani mpaka kwenye lifti na kisha kuingia. Tina alikuwa anashangaa shangaa tu. Michael. Akajikuta akiwa anamuita Michael huku akiwa anamwangalia pembeni. Niambie Tina.
Michael aliitika huku akiwa anamgeukia Tina. Mimi nataka kurudi nyumbani Michael. Tina alizungumza vile huku akiwa anamwangalia Michael usoni aliyekuwa amepigwa na butwa kusikia maneno hayo. Kuna kitu gani ambacho kimekupata Tina? Au kuna kitu nimekuudhi? Michael alizungumza vile huku akiwa anamshika usoni kwa mkono wa kulia. Hapana Michael, mimi sijisikii vizuri tu. Tina alijibu vile huku akiwa anamtoa mkono Michael usoni mwake. Usijali, utakuwa sawa Tina. Na kuomba kwanza tukapate dina, then nitakurudisha nyumbani na kuahidi hautokaa sana. Michael alizungumza vile huku mlango wa lifti ukifunguka na wakapishana na baadhi ya wazungu wakiingia huku wao wakiwa wanashuka. Walianza kushuka ngazi na kuingia kwenye eneo maalum kwa ajili ya chakula, na moja kwa moja walienda kukaa kwenye meza iliyokuwa karibu na dirisha la kioo, na kwa vile ilikuwa ni gorofani, basi waliweza kuyaona mataa ya ule mji aliyokuwa yanafanya mandhari yavutie sana katika macho yao. Alikuja mhudumu na kisha kusimama mbele yao. Bosi, tukuletee chakula gani? Mhudumu alizungumza vile huku akiwa anamwangalia Michael. Kama nilivyoeleza toka mwanzo. Michael alizungumza vile huku akiwa anamshika Tina aliyekuwa amepoa ghafla. Vipi, kuna kitu hakiko sawa sawa? Michael alimuuliza vile Tina huku akiwa anamshika mkono wake aliyokuwa ameweka mezani, lakini Tina kumjibu kitu chochote kile. Tina, wewe ni msichana mrembo sana unayevutia, na kwa jinsi ambavyo umependeza, haifai kabisa kununa ama kupoa kiasi hicho Tina. Michael alizungumza vile huku akiwa anamwangalia usoni. Tina alivyoyasikia maneno yale, alijikuta akiwa na tabasamu tu huku akiwa anajisemea maneno katika moyo wake. Sijawahi kuambiwa maneno matamu kama haya na mvulana yeyote tangu nimezaliwa, lakini leo nahisi mwanaume ambaye ndiye chaguo langu ananiambia mbele yangu. Tina alikuwa anajiongelesha vile katika akili yake huku akiwa anamtazama Michael usoni. Michael, nakupenda. Natumaini wewe ndio utakayekuwa mvulana wangu wa kwanza kabisa katika maisha yangu. Tina akajikuta akiwa anaongea kwa sauti. Yeye alikuwa anadhani kwamba alikuwa anawaza katika moyo wake, lakini hapana, alikuwa amezungumza vile kwa sauti huku akiwa anamfanya Michael amwangalie kwa furaha. Tina, unasema kweli? Michael alimuuliza vile huku akiwa anamkamata mikono yake kwa nguvu, huku Tina akijishtukia na kujiziba mdomo wake. Mungu wangu, yani kumbe nimeropoka. Tina akazungumza vile huku akiwa anajiona aibu mwenyewe. Usijali, haujaropoka Tina, bali ni hisia zako ndizo ambazo zimekutuma uniambie kile ambacho unahisi. Wakiwa wanaendelea kuzungumza, mara wahudumu wawili walikuja wakiwa na kitoroli kilichojaa maakuli, na wao hawakuchelewesha mambo, wakaamua kuvitenga pale mezani. Karibu sana mheshimiwa, mhudumu mmoja aliwakaribisha na kisha kuondoka zake. Michael alivuta sahani ya chakula na kisha kumsogezea Tina sambamba na vifaa vya kulia chakula kile. Karibu sana chakula Tina, alimkaribisha Tina huku akiwa anamwangalia usoni kwa tabasamu pana sana. Kilikuwa ni chakula cha haja, maana zililetwa chips kavu zilizokuwa zimekaushwa vizuri, na huko pembeni katika kila sahani kulikuwa na kuku mzima aliyekaangwa kwa ustadi wa hali ya juu sana, kiasi kwamba hata ukiangalia kwa wasiwasi unaweza kuangusha mate. Na upande wa pili kulikuwa na vinywaji laini, kulikuwa na kachumbari zilizotengenezwa kimataifa, na si unajua kwamba ile ilikuwa ni hoteli ya Mzee Chamba na ilikuwa ni hoteli ya kimataifa, basi kila kitu kilikuwa kinaenda kimataifa zaidi. Walianza kukishambulia chakula kile huku Tina akionekana kupata tabu kutumia uma na kisu mpaka akajikuta akiwa anamnong'oneza Michael kwa sauti ya chini chini. Alikuwa ameinamisha sura yake chini pale mezani. Naweza kutumia mikono? Alimuuliza vile Michael kwa sauti ya chini huku akiwa anacheka kwa aibu. Ya, hakuna mtu yoyote ambaye atakukataza. Tumia tu mikono. Au unataka na mimi pia nitumie mikono ili usijisikie vibaya? Michael akaweka chini kisu pamoja na uma na kisha kaanza kutumia mikono huku akiwa anamfanya Tina naye ajisikie vizuri. Basi mambo yakawa mazuri kabisa. Na tena naona kwamba ukila kwa mikono ndo unafaidi vizuri. Michael alizungumza vile huku akiwa anajilamba vidole vyake. Wewe acha kujilamba bwana, watu wanakutazama wewe tu unajua. Tina alizungumza vile huku akiwa anacheka na kumfanya Michael auone vizuri uzuri wa Tina uliokuwa umejificha ndani ya maisha ya dhiki, shida na hali ngumu ya kimaisha. Unamwogopa nani sasa kwa mfano? Hebu angalia jina la hii hoteli hapo kwenye kitambaa. Inaitwa Chamba Big Hotel. Tina alijibu vile huku akiwa anamwangalia Michael. Okay. Na hii leseni yangu hapa unavyoiona jina langu limeandikwaje? Alizungumza vile huku akiwa anampatia leseni yake Tina. Imeandikwa Michael Jackson Chamba. Ina maana unataka kuniambia kwamba hii hoteli yote inamilikiwa na mzee wako? Tina alimuuliza vile Michael huku akiwa anaonyesha hali ya mshangao mkubwa sana. Hilo ndio jibu Tina. Kwa hivyo ifanye tunavyojisikia. Hakuna atakayekuuliza. Na hata mimi pia acha nijilambe ninavyotaka. Michael alijibu vile huku akiwa anaendelea tu kujilamba vidole vyake. Michael, hebu acha bwana. Tina alizungumza vile huku akiwa anataka kumshika Michael mikono yake. Okay. Nimeacha basi. Tuendelee sasa kula. Michael alizungumza vile huku akiwa anacheka. Walipomaliza kula, wahudumu walikuja kuondoa vyombo, lakini kukawa na chombo kimoja kilikuwa hakijafunuliwa, walikiacha pale pale. Mbona? Tina kamuuliza vile Michael aliyekuwa anakisogeza katikati ya meza. Bado hatujakila hiki chakula. Michael alizungumza vile kwa akiwa anamwangalia Tina. Mimi nimeshiba sana Michael. Siwezi kabisa hata kuendelea kula. Tina alijitetea vile, lakini Michael alifunua na kukutana na simu ya bei ghali ikiwa imewekwa kwenye sahani ikiwa na vifaa vyake vyote kamili. Hii ni zawadi yako Tina. Michael alizungumza vile kwa akiwa anamuonyesha ishara ya kuichukua. Taratibu Tina aliichukua ile simu kwa akiwa hajielewi kabisa kwa furaha. Hata sijui jinsi ya kuitumia Michael. Usijali, kila kitu mimi nitakufundisha. Michael alizungumza vile kwa akiwa anachomoa simu yake na kumpigia, maana alikuwa ameshamsajilia laini kabisa mpaka kwa alama za vidole. Tina akiwa ameishika ile simu, ghafla ikaanza kuita na kumfanya Tina shtuke. Usistuke Tina, nimekupigia mimi hapa. Michael alizungumza vile kwa akiwa anacheka kwa sauti ya kuwafanya watu wengine waangalie wao. Wana sasa kila mtu anatutazama sisi tu hapa. Tina alizungumza vile huku akiwa anampiga kofi la kiutani Michael mkononi. Michael alisogeza kiti karibu na Tina na kisha kaanza kumwelekeza Tina namna ya kutumia ile simu. Walielekezana kwa muda wa nusu saa nzima, wote walikuwa wanaonekana wenye furaha sana. Nadhani sasa ni muda mwafaka kukueleza kile ambacho nahisi katika moyo wangu juu yako Tina. Michael aliamua kumchombeza Tina aliyejikuta anapoa ghafla na kumwangalia Michael usoni. Tina, mimi nakupenda sana na nahitaji uwe wangu, na sio leo na kesho tu, bali nakuhitaji milele katika maisha yangu yote, na ikiwezekana uwe hata mama watoto wangu vile vile. Michael alizungumza vile huku akiwa anapapasa mkono wa Tina kimahaba. Michael, hayo yote tumeshayamaliza, lakini Tina akajibu vile kiupole na kwa sauti laini huku akiwa anamshika Michael shavuni na macho yakiwa usoni mwake. Taratibu wakajikuta wakiwa wanakumbatiana na kuanza kunyonyana ulimi, huku watu wengi sambamba na wahudumu wakiwashangaa tu walichokuwa wanakifanya, wakiwa bado wanaendelea kufanya kile ambacho walikuwa wanafanya. Mara akaingia Kachi na yule profesa wa chuo katika ile sehemu ya kupatia chakula, na kitu cha kwanza Kachi kukiona kilikuwa ni kile kitendo cha Michael na Tina kubusiana hadharani, na alikuwa amebaki tu amepigwa na butwaa. Kachi hakutaka kabisa kupoteza muda, alichomoa simu yake na kisha kuwapiga picha. Kwa nini unawapiga picha? Profesa kamuuliza vile Kachi huku akiwa anamvuta mkono na kuondoka zao. Michael bwana, watu wanatuangalia. Tina alizungumza vile kwa sauti ya chini huku akiwa anajificha kwenye bega la Michael kwa aibu. Usijali, tunaweza kuondoka sasa. Michael alizungumza vile huku akiwa anamshika mkono Tina kwa madaha na kuelekea naye mpaka kaunta. Kila kitu kimewekwa sawa sawa. Nadhani ni muda wangu sasa hivi kuondoka. Na akija mwenye zamu yake ya usiku basi mwambie anihifadhie vitu vyangu vilivyopo katika chumba namba 606. Sawa bosi. Mhudumu alijibu vile huku akiwa anampatia Michael bili yake. Michael akalipa pesa na kisha akaondoka zake. Yaani unaambiwa kwamba hata kama wewe ni mmiliki wa biashara, basi haupaswi kabisa kuchukua vitu katika biashara yako bila kulipa. Lazima ulipe tu. Maana kuna kanuni moja ya kibiashara inayosema kwamba biashara na mmiliki wa biashara ni vitu viwili tofauti, haviingiliani kabisa hata kidogo. Na kama ulikuwa unachanganya basi kuanzia leo uache, na kama ulikuwa hufahamu basi kuanzia leo jua hilo.
Usije ukapata hasara bure katika biashara yako. Tina na Michael wakiwa ndani ya gari wakielekea nyumbani kwa kina Tina. Mara Tina akaanza kujihisi baridi. Tina, kama unajihisi baridi basi chukua koti langu na kisha uvae. Alimkabidhi ile koti la kaka yake ambalo alikuwa amelichukua kule dukani akidhani kwamba lilikuwa ni lake. Na yeye Tina hakufanya yana, akalichukua na kisha kulivaa. Hapo sasa ni nafuu kidogo, sio? Michael alimuuliza vile Tina aliyokuwa amejibu kwa kichwa. Nyumbani kwa Bibi Paulina, Jackson alionekana akiwa amekaa varandani huku akiwa anacheza game huko bibi yake akiwa jikoni anaandaa chakula cha usiku. Bibi, Jackson akamuita bibi yake huku macho akiwa bado kwenye game. Unasemaje mume? Bibi akaitika vile kiutani utani huku akiwa anakatakata nyanya. Mbona dada Paulina siku hizi haji kabisa nyumbani kama ilivyokuwa mwanzo? Aliuliza vile Jackson huku akiwa anamgeukia bibi yake. Nadhani atakuwa ametingwa sana mjukuu wangu, lakini naamini kwamba siku atakayokuwa amepata muda atakuja. Bibi alizungumza vile huku akiwa anaendelea kukalangiza maakuli kule jikoni. Vipi, kwani ulikuwa na shida naye mjukuu wangu? Bibi aliuliza vile huku akiwa anamwangalia mjukuu wake Jackson. Ndiyo bibi, Jackson akajibu vile huku akiwa anazima runinga na kwenda kukaa kwenye meza iliyokuwa karibu na jikoni. Ni shida gani mjukuu wangu? Bibi aliuliza vile huku akiwa anamkazia jicho mjukuu wake Jackson. Nahitaji pesa bibi, nimeishiwa. Jackson akajibu vile huku akiwa amekunja sura. Hilo sio tatizo mjukuu wangu, kwa sababu kesho aliniambia kwamba atanitumia. Nadhani nitakupatia kisha tuma tayari. Usijali. Bibi alizungumza vile huku akiwa anasuuza bakuli ambalo alikuwa amekatia nyanya. Alafu mjukuu wangu mimi sikuelewi kabisa siku hizi. Bibi alimuuliza mjukuu wake huku akiwa anamchungulia usoni. Kwa nini unasema hivyo bibi? Jackson akamuuliza vile bibi yake huku akiwa anamwangalia usoni kwa mshangao. Unaonekana kwamba kuna vitu fulani vinakuchanganya na hutaki mimi bibi yako nivijue. Bibi na wewe bwana ushaanza mambo yako. Jackson alijibu vile huku akiwa anaondoka na kwenda chumbani kwake. Baada ya masaa mawili kupita, gari ya Michael ilikuwa imepaki nyumbani nje kwa kina Tina. Nadhani tumeshafika tayari Tina. Michael alizungumza vile huku akiwa anashuka kwenye gari na kwenda kumfungulia mlango Tina upande wa pili. Tina alishuka huku bado akiwa amevalia lile koti ambalo alikuwa amepewa. Naweza kuondoka nalo bure koti lako? Tina alimuuliza vile Michael huku akiwa anacheka. Haina shida. Ni vile tu ambavyo utapenda. Michael akajibu vile huku akiwa analitengeneza lile koti katika mwili wa Tina. Lakini akiwa anamtengeneza hilo koti, ghafla Tina alishtuka. Michael, kuna kitu kiko ndani ya mfuko wa ile koti. Alizungumza vile Tina huku akiwa anaingiza mkono wake mfukoni kwenye koti na kuyatoa macho yake. Nini? Mbona unayatoa macho kiasi hicho Tina? Michael alimuuliza vile Tina huku naye pia akiwa anashangaa tu. Una nia gani na mimi Michael ukiachana na masuala ya mapenzi? Tina alibadilika ghafla na kuonyesha kuna kitu kimemchukiza sana. Sielewi Tina, una maana gani? Michael alibaki akiwa anashangaa tu asijue ni kitu gani Tina alikuwa anamaanisha. Mike, ni kitu gani? Alizungumza vile Tina huku akiwa anatoa bunduki ndogo katika mfuko wa lile koti, kitendo kilichofanya Michael pia ashangae kwa sababu yeye binafsi alikuwa hajawahi kabisa kumiliki kitu kama kile. Hata mimi sielewi Tina. Michael alizungumza vile huku akiwa anapigwa na butwaa kwa mshangao sana. Hili ni koti la nani Michael? Tina aliuliza vile huku akiwa analivua lile koti na kulitupa chini. Nilishawahi kukwambia kwamba inawezekana utajiri wenu mlionao nyuma yake kuna biashara haramu mnazozifanya. Sasa naanza kupata picha kamili kwa nini ile siku tulikamatwa na polisi. Tina alizungumza vile huku akiwa anaonekana amechafuka roho. Tina, mimi sielewi chochote juu ya hiyo silaha na sijui kabisa imefikaje katika koti langu Tina. Michael alizungumza vile huku akiwa anataka kumshika Tina aliyekuwa amemsukuma kwa hasira sana. Kwa hivyo alitaka kwamba polisi wanijie mimi, si ndio? Kama maisha yenu ndio yako hivi, basi tafadhali sana Michael, naomba ukae mbali kabisa na mimi. Tina alizungumza vile huku akiwa anakimbilia ndani kwao akimwacha Michael ajue afanye kitu gani. Michael aliviokota ile silaha pamoja na koti na kisha akaingia ndani ya gari. Alikuwa anatafakari sana ile swala kwa makini.
Lakini alipolishika lile koti akagundua kwamba ni kweli alikuwa la kwake, bali lilikuwa ni la kaka yake Nixon. Akatamani sana arudi na kumwambia Tina ukweli, lakini alikuwa ameshachelewa tayari. Shit. Nixon, kwa nini unanifanyia hivi brother? Michael alizungumza vile huku akiwa anaigamia kiti. Alikaa ndani ya gari kwa muda na kisha akawasha na kuondoka zake. Nixon alionekana katikati ya jiji huku akiwa anatembea kwa miguu, na alionekana kama ni mtu aliyekuwa anatafuta kitu. Aliendelea kuikata mitaa mpaka alipofika kwenye kichochoro kimoja kilichokuwa tulivu huku akiwa anaonekana kujiamini zaidi. Kabla hata hajaenda mbali, ghafla walitokea vijana wa kiuni nyuma yake. Alipogeuka kuangalia, walitokea tena wengine nyuma yake, takriban vijana wanne. Nimekuja kwa amani kabisa waungwana, na sijaja hapa kwa shari. Naomba mnielewe kwanza kwa hilo. Nixon alizungumza vile huko mikono yake akiwa ameinyanyua juu. Kamvua nako kalikuwa kanaendelea kunyesha na kufanya baridi iongezeke zaidi. Tuna muda wa kupoteza hapa. Tunachotaka ni kwamba utupatie mzigo wetu. Ile kazi tulioifanya kwa Black Eagle haikuwa kazi ya kutupatia milioni 10. Ina maana kwamba umekwenda kinyume na makubaliano. Kiongozi wa kile kikundi alizungumza vile kwa akiwa anamsogelea Nixon pale ambapo alikuwa amesimama. Kwani tulikubaliana shilingi ngapi? Alizungumza vile kwa akiwa anachomoa sigara yake na kuiwasha kwa dharau. Tulikubaliana shilingi milioni 30. Alizungumza vile kwa akiwa anawaangalia wenzake kwa kuonyesha wako pamoja. Okay, sawa. Haina shida. Mzigo wenu mtaupata. Ni jambo la kukaa chini tu tuzungumze. Alizungumza vile Nixon kwa akiwa anavuta pafu moja la sigara na kutoa moshi hewani. Hatuna tena muda wa kuendelea kujadiliana na wewe. Tunachotaka sisi hapa ni pesa, ni pesa tu. Kwa hivyo mnataka kuniletea ubabe, si ndio? Aliuliza vile Nixon huku akiwa anarudi nyuma taratibu. Hata tukiamua kukuletea ubabe, hauwezi kufanya chochote kabisa. Yule kiongozi wa kundi alizungumza vile naye akiwa anazidi kumsogelea Nixon pale ambapo alikuwa amesimama. Nixon aligeuka nyuma na kuwahesabia waliokuwa wamesimama nyuma yake na akagundua kwamba walikuwa ni watu wanne. Ndipo aliruka hewani na kuachia teke moja takatifu na kutoa mbele wale vijana wanne waliokuwa nyuma yake. Kabla hata hawajafanya lolote, alibonyeza chini na kumpiga mmoja wao ngumi katika sehemu zake za siri, na kisha akanyanyuka na ngumi kali iliyompata yule kijana kwenye kona kumrusha hadi chini. Kabla hata hawajajua watafanya kitu gani, aliruka tena hewani na kujizungusha na kuachia mateke hatari aliyotoa vifuani mwa wale vijana watatu waliosalia na kwenda kuanguka chini. Hakutaka kupoteza muda, akaamua kukimbia mara baada ya wale wote jamaa kutoa bunduki na kisha kumtishia. Hakufika mbali, akaamua kujificha kwenye moja kati ya ukuta huku akiwa anatabasamu na kuwasikilizia maadui zake. Nadhani hawanijui vizuri hawa. Ngoja niwaonyeshe kwamba mimi ni nani. Alizungumza vile Nixon huku akiwa anaingiza mkono wake kwenye mfuko wa koti lake. Alipoingiza tu mkono wake mfukoni, akayatoa macho yake mithili ya mtu aliyekuwa amekutana na mzimu. What? Alijiuliza vile tu huku akiwa anajisearch kila kona katika mwili wake, asiamini kabisa kile ambacho kilikuwa kimetokea. Niliweka wapi silaha yangu? Nixon alikuwa anajiuliza tu peke yake, lakini alikuwa ameshachelewa. Jamaa na wao walikuwa wameshamfikia tayari pale ambapo alikuwa amejificha. Unajifanya mjanja sana wewe, si ndio? Kwa hivyo kumbe lengo lako lilikuwa ni kutudhulumu, si ndio? Yule kiongozi wa kikundi alizungumza vile huku bunduki yake ikiwa katika kichwa cha Nixon. Nixon alinyanyua mikono yake na kusimama katikati ya wale jamaa na wakaanza kumshambulia kwa kipigo kizito. Waliendelea tu kumshambulia huko kila mmoja akiwa anatumia silaha aliyokuwa nayo. Yaani tunakupiga hivi ili uende ukamwambie baba yako kwamba sisi ni akina nani. Sawa. Yule kiongozi wa lile kundi alizungumza vile kwa akiwa anaongea akiwa amemshika Nixon kidevu na kisha kaachia teke zito lililompeleka Nixon chini mpaka kazimia. Kabla jamaa hawajafika mbali, mara walishangaa gari inafunga breki mbele yao na kuanza kufyatuliwa risasi kwa fujo sana. Ikabidi wakimbie kwa sababu ilikuwa ni ghafla, na ndipo wenzao watatu waliuawa pale pale. Na haraka haraka Dickson akatoka ndani ya gari na kumbeba ndugu yake na kuondoka naye nyumbani kwa Mr. Komba. Vicky akiwa amelala kitandani, mara simu yake ikaanza kuita. Akapokea haraka simu ile. Halo, alizungumza vile Vicky akiwa na sauti ya kilio. Halo shoga, ngoja nikupe mchapo. Si nimekutana na Mike akiwa na yule binti mchafu mchafu.
Sasa alivyopendeza usiombe ukutane naye shoga. Aliyekuwa anazungumza ile kupitia simu ile alikuwa si mwingine bali alikuwa ni Kachi. Ngoja sasa nikutumie na picha ambazo nimewapiga. Alimaliza kuzungumza vile na kisha kakata simu. Vicky alibaki tu ametoa macho mithili ya fundi saa aliyekuwa amepoteza mshale wa sekunde, huku uchungu ukiongezeka mara mbili katika moyo wake. Kabla hajakaa sawa, mara message ya WhatsApp ikaingia, na alipoifungua tu ikabidi kwanza atupe simu yake na kuanza kulia huku akiwa amekumbatia tu mto pale kitandani. Alikuwa haamini kabisa kile ambacho alikuwa amekiona kwenye WhatsApp aliyokuwa ametumiwa. Nyumbani kwa Mr. Chamba ilikuwa imetimu saa 5:30 za usiku, na huku gari ya Michael ilionekana inapaki nje ya nyumba, na yeye akishuka na kwenda ndani haraka haraka huku akiwa mwenye hasira sana. Michael akiwa anaingia ndani, nje kabisa kabisa geti lilikuwa linaonekana gari la Dickson likipaki, na huku ndani yake akiwa amekaa na binamu yake Nixon aliyekuwa ameumia vibaya sana usoni na damu zikiwa zinamtoka. Brother, mimi siwezi kuingia ndani tena. Wewe cha kufanya ni kwenda ndani na ukapumzike. Na kuhusu wale jamaa tutamalizana nao wenyewe siku nyingine. Dickson alizungumza vile huku akiwa anamsaidia Nixon kufungua mlango wa gari, na kisha akashuka kwa taabu na kwenda mpaka getini kugonga mlango na kumwacha Dickson akiwa anaondoka zake. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ijayo. Mimi naitwa Felix Mwenda.